Mawasiliano yanavyofanikishwa kutoka kwa simu yako hadi simu ya unayempigia au anayekupigia. Na je, itakuwaje iwapo siku moja utaamka na kupata kuwa hilo haliwezekani? Katika simulizi hii iliyoandaliwa na mwanahabari wetu Quinto Wafula, tunaelezwa manufaa ambayo wakazi wa maeneo kadhaa kaunti ya Kilifi wanafurahia baada ya ujio wa minara ya mawasiliano katika maeneo hayo, huku mamlaka ya mawasiliano nchini ikiahidi kuendeleza mikakati zaidi ili kuhakikisha mawasiliano bora kwa kila Mkenya.
Katika eneo la Baolala, takribani kilomita 70 kutoka mjini Kilifi na 30 kutoka Shakahola, hali ya kawaida inashuhudiwa hapa. Asilimia kubwa kinachowezesha shughuli kupamba moto hapa ni uwepo wa mnara huu wa mawasiliano.
Maana tulikuwa tukitafuta kupiga simu, tunaenda kwa mlima tunapiga simu, lakini wakati huu tuko hapa kwa soko tuwasiliana vizuri.
Huwa inarahisisha hata biashara zetu, makazi yetu pia. Kwa hivyo tunashukuru vile mnara huu, tangu uwekwe mnara huu, tumeona biashara zetu zinaenda vizuri.
Kupiga simu juu ya watoto kama wako mbali shule, tunawasiliana vizuri. Mambo na kutuma pesa, kwa mfano kama tunataka kutuma vyombo sokoni, twatuma vizuri, hatuna shida tena.
Takribani kilomita 40 kutoka Baolala tunatua katika eneo la Milore. Hapa taswira ikiwa ni ile ile ya Baolala, wenyeji hapa wakisifia jinsi ambavyo kujengwa kwa mnara huu hapa kuliwaepusha mizigo sio haba.
Pengine kama unataka kutuma mzigo, pengine uko Kilifi, wapige na network wapata vizuri kabisa.
In all aspects of life it has really assisted the community in many ways, in many ways. Hata pia wanafunzi umesikia wakisema inawasaidia pia kufanya masomo.
Licha ya kujitolea kwa mamlaka ya mawasiliano nchini CA na wadau wengine husika, changamoto kadhaa zimekuwa zikikumba kujengwa kwa minara ya mawasiliano, kwani kunazo jamii ambazo huona hilo kama jambo lisilofaa na kudinda kuwakaribisha.
That these things may be causing cancer. Now you'll find, of course, many, many reports online that may make such claims. But what we usually advise is that please rely on reports that are peer reviewed.
It takes a while before they can complete, maybe because these areas are in far-flung areas, they're in remote areas where there are no roads, insecurity and all this. So it takes quite a while before they can complete. Base stations we have put, I think maybe in excess of about 30 base stations, have been brought down by Al-Shabaab.
Matukio kama haya yakiwafanya wawekezaji wa kutoa huduma za mtandao kutowekeza katika maeneo hatari, ikilazimisha CA kutoa usaidizi wa kifedha kwa kampuni hizo ili ziridhie kuwekeza katika maeneo yaliyotengwa kimawasiliano.
So as a regulator, we are very keen on ensuring that we are expanding our network coverage as a country and our service providers are reaching out to those areas that are underserved or unserved for that matter.
Measurement of the population against the existing infrastructure and knowing exactly where the populations are not covered, and those becomes of interest to the fund.
Miradi ya kuboresha mawasiliano itagharimu takribani bilioni 3.6, vitongoji 303 vikitarajiwa kunufaika.
Mnara huu wa mawasiliano ni mojawapo ya miradi ambayo CA kwa ushirikiano na watoaji huduma za mitandao nchini wamewezesha. Sasa mamlaka hii ya mawasiliano nchini ikitaja kujitolea kwake kuhakikisha kwamba maeneo yote nchini yanapokea huduma hizi muhimu ili kuwezesha maendeleo na kujiendeleza. Quinto Wafula, TV47, Milore, kaunti ya Kilifi.